Bana, leo ni Simba na KMC. Ni yapi matarajio yako kuelekea mchezo huu?
Matarajio yangu mimi ni kwanza ni Simba kindakindaki. Mimi ni mwanachama kutoka Wekundu wa Terminal. Yaani nasema hivi, kwa siku ya leo sisi tunataka pointi 3, haijalishi hatuna kocha, haijalishi sisi tunaingia kiume, tutafanya kazi, tutashinda pointi 3 muhimu.
Mpaka sasa maeneo ya hapa yanayonizunguka na uwanjani huko hakuna watu kabisa. Hivi unahisi shida itakuwa wapi?
Muda ni bado, muda bado, yani ndio kwanza sasa saa 11 au 12 kasoro, muda bado, watu ni wapo, watu wako njiani wanaotoka Kibaha, Chalinze wapo wanakuja. Uwanja utajaa ule, mwenyewe utaangalia, utaona.
Tutarajia ushindi wa magoli mangapi?
Yaani sina idadi, yani kuanzia 2 dozi kama kawaida. Haina kufeli, hamna ugaigai, dozi zinaendelea. Yaani 2 3 mtu atakula. Sisi hatuna ugaigai wa kusema 2 au 1 tunasumbua sumbua, hamna hiyo. Yaani hapa ni kuanzia 2 kwenda juu, lazima tushinde.
Wewe ni mwanamichezo au ni shabiki wa Simba?
Mimi mwana michezo.
Jana ulikuwepo mechi ya Azam na Yanga?
Ah, sijakuwepo.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Yeah.
Asante sana.
Haya.
Mimi naitwa Manyunyu Simba, mpira pesa Magomeni.
Mpira pesa Magomeni.
Ila nyumbani kabisa ni Ruangwa. Ruangwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa.
Au si ndio bwana? Sasa leo mnakutana na KMC, watoto wa manispaa ya Kinondoni, watoto wa mjini. Mipango na matarajio yako kuelekea mchezo huu ni nini?
Kwanza kikubwa muhimu ni kupata ushindi wa pointi 3. Na mipango iko vizuri, kikosi kiko vizuri, wachezaji wenye injury wapo, wasio na injury wapo. Kwa hiyo ni mkakati wa mwalimu nani aanze, nani asianze, lakini mikakati kwanza tunahitaji pointi 3 muhimu.
Unaenda kucheza bila kocha mkuu, hamna kocha nyie. Hii umelizungumziaje kutokuwa na kocha? Haiwezi kuathiri chochote kwa wachezaji ukiangalia kocha wenu msaidizi ambaye yupo, si hakuwa kocha mkuu wa timu.
Ni kweli hatuna kocha mkuu, lakini sio tatizo kwetu sisi kwa sababu hata huyo kocha aliyekuwepo amedumu zaidi ya misimu mitatu yuko pale. Kwa hiyo Simba anaijua vizuri, wachezaji anawajua vizuri. Hata huyo kocha mkuu aliondoka, manake wachezaji hakukaa nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo huyu kocha aliyobakia manake anawajua wachezaji wote, kwa hiyo haina shida kwa mechi ya leo.
Kwa hiyo mnatarajia ushindi wa magoli mangapi?
Magoli ni 4. Magoli 4 kwenda juu. Hayo 4 ambayo yapo. Ila wakikaa vibaya hata zaidi ya 4 wanakaa.
Mzungu atafunga?
Inshallah akipata nafasi Atafunga.
atafunga. Bana, nashukuru sana.
Hapo hapo.